Okay, praise the Lord. Bwana yetu asifiwe jioni ya leo. Acha nikukaribishe kwenye neno la Bwana. Tubarikiwe pamoja tunapoendelea. Usiku wa leo ninaamini Bwana atakuwa mbarikiwa, utabarikiwa, utainuliwa kiimani katika jina la Yesu Kristo. Ningependa nisungumusie neno moja kwenye kitabu cha Wafalme, mlango wa sita, Wafalme mlango wake ni wa 6:24. Maandiko inasema kulakuwa na wakati ambapo Samaria walifungiwa ndani kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya shida ambayo ilipatikana pale Samaria. Samaria ni mji ambaye ilikuwa imetengwa kwa sababu ya watu ambao walikuwa na ugonjwa ya ukoma. Na wakati alipofungiwa, watu wa Samaria hawakupata nafasi ya kutoka ama kuingia mji, bali waliteseka kwa muda kwa sababu ya shida ya ukoma. Na ukoma yenyewe ilikuwa ni kali. Wacha nifananishe na ugonjwa ya korona. Hii korona ilikuwa mbaya, ama ukoma ilikuwa mbaya. Na wakati huo njaa ilisiti kwenye mji wa Samaria. Njaa ilisiti sana, ilianza kuumiza watu wa nchi ile. Watu walianza kuumia, watu walianza kuteseka, watu walianza kulia, mpaka ikafika kati ambapo mafi ya kuku ilikuwa inauzwa kwa pesa mingi kwa sababu ya njaa. Punda ilikuwa inakuliwa kwa sababu ya njaa. Ikafika wakati ambapo watu walianza kuamini ama watu walianza kukula watoto. Mama mwingine anasema mtoto wangu iliwe leo, yako kesho tutakula. Akaeka maagano kwa sababu ya shida ambayo ilikuwa katika hiyo nchi. Nataka nikuambie, tunapokuwa na Mungu kuna jawabu katika Mungu. Kuna neno ya baraka. Tunapoamini neno la Bwana, tunapoamini neno la Mungu, tutapata msaada. So wakati wana wa Israeli walianza kuteseka. Wana wa Israeli walianza kuwa na shida. Na wakati alianza kuwa na shida, ndipo alipoendea mfalme. Na alipomfikia mfalme akamwambia mfalme, mama moja tuliagana tukule mtoto wangu, naye tukakula mtoto wangu. Kesho yake nikamwendea nikamwambia, nataka mtoto wako tukule. Akaficha yake. Mfalme akakasirika akamwambia, kama Mungu wako hakukuokoa, je, nitakusaidia na nini? Nataka nikwambie kuna jawabu. Mfalme hawezi akakusaidia. Viongozi hawezi akakusaidia. Unaweza tazama watu, maana Daudi anasema nikimbie wapi ama nimtazame nani? Unapotazama watu utaanguka. Unapoangalia watu utaanguka. Unapotazama watu wenye ambao wako katika hali ya juu, wako na pesa, wako na mali, wacha nikwambie hakuna hapo msaada. Maana hata hao wanakimbilia Mungu. Anayemtegemea mwanadamu ataanguka. Anayemtegemea Mungu ataenda na kuzidi na kwenda mbele. So ndipo Samaria ikazidi njaa. Samaria ikazidi njaa. Lakini jambo moja ambayo inanipendeza, wakati mfalme alitangaza nitaua nabii Eliya, hapo ndipo Mungu alianza kufungua mlango. Akatumia watu ambao walikuwa na ukoma. Ukoma ni ugonjwa mbaya. Ukoma ni ugonjwa ambaye ni hatari, ambapo ikishika mtu inamaliza. Ikianza kwa kidole mpaka ikate hiyo kidole. Ikianza kwa mguu mpaka ikate hiyo mguu. So hiyo ukoma ilikuwa mbaya. Watu walikuwa wametengwa kwa sababu ya ugonjwa ya ukoma. Kama sasa unaona katika nchi yetu ya Kenya, watu wanatengwa kwa sababu ya corona. Unatengwa na familia yako, unatengwa na jamii yako, unatengwa na watu wako. Hii ugonjwa haijalishi we uko na mali ama hauna mali.
Wewe ni mkubwa ama wewe ni mdogo, haijalishi umri, haijalishi miaka, haijalishi wewe ni tajiri. So jambo ambaye inaweza tusaidia tukiwa wanadamu ni neno la Mungu. Tuzingatie neno la Mungu na tuweke neno la Mungu katika mioyo zetu, ndio tupate msaada, ndio tupate neema ya kipekee. Wanadamu ana neema, wanadamu ana neema ya kukusaidia. Lazima tumkimbilie Mungu, lazima tuwe watu ambao tunamcha Mungu katika mioyo zetu, na tunapomwendea Mungu, Mungu atatusaidia. Wacha nikwambie kuhusu watu hao wa Samaria. Wakati wana wa Samaria waliendelea katika shida ile, na walipokuwa kwenye shida ile walimtafuta uso wa Bwana. Ndio Mungu akatumia watu ambao walikuwa na ukoma kuikomboa wana wa Israeli, watoto wa Mungu ambao walikuwa kwenye mateso, watu ambao walikuwa na shida, watu ambao hakuwa chakula, hajapata chakula chochote wala mavazi ya kuvaa, kwa sababu ya shida ambayo ilikuwa imewekwa lockdown ya nchi ya Samaria. Lockdown ilianza si Kenya tu, si Nairobi tu, si nchi zingine tu, pahali ilianza hata kwenye maandiko. Ukisoma vizuri na ama ukiangalia, lockdown iliwekwa kwa sababu ya shida ya ukoma, na ukoma ilianza kukula watu, na njaa ikazidi, ikazidi, ikazidi kwa miaka mingi. Lakini Mungu alitumia watu ambao hakukuwa na uwezo, hakukuwa na nguvu. Maana watu hao walikuwa na ukoma. Alisema ya kwamba alikata katika mioyo zao, tukikaa hapa njaa itatumaliza, tukitoka hapa maadui watatuua. Akakata kauli ya kwamba tutatoka, tukikufa tukufe, na tukiishi, akituachilia tuishi, tutaishi kwa neema na kwa mkono wa Mungu. Kuna watu leo wanaishi kwa sababu ya neema. Kuna watu leo wanaishi kwa sababu ya mkono wa Bwana. Kuna watu leo wanaishi kwa sababu ya rehema za Mungu ambayo Mungu anakuneemesha. Unaneemeshwa na Mungu ndio unaishi leo. Unaneemeshwa na Mungu ndio unakaa leo kwenye makao haya. Unaneemeshwa na Mungu ndio unaendesha hiyo gari siku ya leo. Unaneemeshwa na Mungu ndio unakula leo. Kuna watu ambao hana chakula, hata kufikiria namna ya kuipata hiyo chakula ni shida. Wana wa Mungu, watu wa Israeli, watu ambao waliteseka, Mungu akatumia watu ambao walikuwa na ukoma. Maana walipoondoka kwenye nchi, alipokanyaga hiyo nchi, nchi ilikuwa inanguruma. Maadui zake wakamtoroka, wakakimbia. Akasema wametuvamia. Kuna watu naona watatoroka kwa sababu Mungu anatumia nguvu zingine kufukuza maadui zako. Mungu anatumia nguvu zingine kufukuza watu ambao wamekuharibu, watu ambao wamekuendea vibaya katika maisha yako. Kuna watu Mungu leo watafukuza maadui zako. Mungu atafukuza maadui zako ambao wamesimama kinyume na maisha yako. Mungu atafukuza wachawi na waganga ambao wamesimama kinyume na maisha yako. Unapoamini tu neno la Mungu usiku wa leo, kuna msaada Mungu ambaye ataleta, kuna neema Mungu ataleta katika maisha yako. Watu ambao wamekufunga usiendelee. Umekuwa stagnant katika maisha yako, umekuwa stagnant kwenye matendo yako, kwenye kazi yako. Kuna watu ambao wamekuzuia, kuna watu ambao wanatumia roho zingine za giza kukandamiza maisha yako, kukandamiza kazi zako, kukandamiza vitu zako ili usiendelee. Kila mwaka unarudia mahali pale, kila mwaka uko tu mahali pale, haujasonga katika kimaisha, haujasonga. Unapopanga mipango zako, kuna adui ambaye anachungulia. Kuna roho inaitwa monitoring spirit ambayo inakumonitor, ambayo inakuchunguza mahali popote unaenda, mahali popote unakanyaga. Anajua umefika nchi gani, amejua unakaa wapi, sababu kuna the spirit ambayo inaitwa demonic village spirit ambayo inakuandama, haujui mahali unakaa. Kuna mapepo ambao, kuna watu ambao wanaabudu miungu mahali pale, kuna watu ambao waliweka miungu zao, kuna watu ambao waliweka vitu zao, kuna watu ambao walifanya maagano mahali pale. Ndio unaona watu waendelee.
Watu wakiinuka, watu wengine wanaharibu. Watu wakiinuka, watu wenye wamesoma, unaona shetani anafanya watu wale watoke, wanafanya watu wale waharibike kichwa, wanafanya watu wale wakunywe pombe, wanafanya watu wale waanze kufanya usharati kama ni wasichana, kwa sababu the spirit ambayo iko mahali pale haitaki maendeleo. The spirit ambayo iko mahali pale haitaki vitu ambayo, haitaki watu ambao wameendelea sana, haitaki watu ambao wamenunua magari. The spirit ambayo inakuandama haikutakii mazuri. Ndio leo Mungu amenileta nikutangazie habari njema, nikutangazie kuna neema kwa Mungu, nikutangazie kuna baraka kwa Mungu. Tunapoamini usiku wa leo, tunaamini Bwana atatusaidia. Pesa zako haitakupeleka mahali. Niliona juzi kwenye TV, kwenye habari, watu ambao, mtu mmoja ambaye familia yake wote waliaga, na akasema hii pesa ni useless, hizi vitu zote ni useless. Alipanda juu ya ghorofa na kuanguka akafa. Akasema hakuna kitu ambaye pesa itasaidia. Usipokuwa na Mungu, vitu zako haitakusaidia. Hii ugonjwa ajui tajiri, ajui polisi, ajui uko na kirauni, ajui mtu yeyote. Lazima umche Mungu, lazima ukimbilie Mungu. Kwa Mungu kuna usalama, kwa Mungu kuna baraka, kwa Mungu kuna neema, utaneemeshwa. Maana anafurahia neno moja kwenye maandiko, una Mungu ama Mungu ako na neema. Unaweza chagua kitu kimoja, ukae mkononi mwa Mungu ama ukae mkononi mwa Ibilisi. Na raha ya shetani ni ya muda, raha ya Ibilisi ni ya muda, raha ya Mungu ni ya milele. Utakuwa na furaha hapa duniani na juu mbinguni utakuwa na furaha. Wacha nikwambie, utakuwa na furaha hapa na mbinguni utakuwa na furaha. Heri uteseke kwa muda na kwa muda upate neema na raha, kuliko uwe na furaha kwa muda na mwisho uende jehanamu. So kukimbilia kwa Mungu kuna usalama. Kukimbilia kwa mkono wa Mungu kuna usalama. Kukimbilia mkono wa Bwana kuna neema na baraka katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana leo nimeamua nikutangazie na nikuhubirie kupitia simu yako, nikuhubirie kupitia Facebook yako, nikwambie kwa Mungu kuna neema, kwa Mungu kuna baraka katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku njema kwako, leo ni siku bora kwako. Heri jina la Bwana, heri wanaomcha Mungu maana watapata neema. Heri wanaomcha Mungu maana watapata kupumzishwa. Utapumzishwa kwa mzigo wako. Unamepepa mzigo ambao hujui utawacha siku gani. Wewe ni mtu ambao umepepa mzigo mingi, mzigo wa Ibilisi, mzigo wa shetani, na shetani amekupepesha mzigo mzito. Shetani amekupepesha mzigo mzito. Unapepa mzigo ya ugonjwa, unapepa mzigo ambao hujui siku gani mzigo itaniacha. Lakini wacha nikutangazia katika jina la Yesu Kristo usiku wa leo, ninajua Bwana ni jawabu la maisha yako, ni jawabu la moyo wako. Watu wanaweza kukutoroka, watu wanaweza kukimbia, lakini kwa Mungu hatakuacha. Huyo ndio Mungu ambaye tunahitaji katika maisha yetu. Marafiki wanaweza kukutoroka wakati wa shida, watu watakutoroka. Wakati wa dhiki, watu watakutoroka. Lakini wakati wa faraja, wakati wa baraka, utaona marafiki ambao watakusanyika kwako wakule pamoja nawe. Lakini wakati wa shida, watu watakutoroka. Asante sana. Nataka niseme Bwana akubariki, Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo. Maana maandiko inasema sitakufa bali nitaishi nitangaze neema ya Bwana. Hata kama kuna ugonjwa huu, ugonjwa wa korona ambaye inaua watu, ambaye inaangamiza watu, ninasimama kwenye neno la Bwana, Zaburi 100, 118 mstari wa 18. Maandiko inasema sitakufa bali nitaishi ili nitangaze neema ya Bwana. Lazima ukasimamie neno hilo, neno la Bwana ambayo iko na uwezo, neno la Bwana ambayo iko na nguvu. Sitakufa kwa ugonjwa, sitakufa. Kansa haitaniua, hii ugonjwa ya korona haitaniua, ugonjwa gani haitaniua, bali nitasimama na neno la Bwana, niseme, nitangaze, sitakufa bali nitaishi, nitangaze neema ya Bwana. Sitakufa kwa shida lolote, bali nitaishi, nitangaze neema ya Mungu. Kuna watu ambao wamekufa mioyo, kuna watu ambao wamekufa mioyo kwa sababu shida ambao wanapitia, anasema hii shida itaniua, hii shida itaniharibu. Lakini nataka usimame leo na useme sitakufa bali nitaishi, bali nitasimama nitangaze neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Lazima usimame hivyo, uwe na ujasiri wa kusimama na neno la Bwana, uwe na ujasiri ya kusimama na neno la Bwana, na utabarikiwa mjini, na utainuliwa mahali unakaa, na utabarikiwa hata kwa hiyo ofisi, na utabarikiwa kwa hiyo biashara yako, na Mungu atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Na baraste unengane tab Jesu. Ale kanapten Jehova kong'eten torornatet akoi torornatet. Iberurin Jehova yetononi ng'olyotab Kiptayat. Matin kaikerchin orit sang orit, matin kaikerchin ko orit, kele simemande, kele simeyai kiy age tugul. Lakini en kainetab Jesu, yote Jehova oret nebo kwong'et, yote Jehova oret nebo kaberuret, yote Jehova oret nebo kanabtaet, ak kokanapten Jehova en kainetab Jesu. Yekerkei kochome bunikuk anan komochome, kerkei koyoni anan komoiyoni, yeketononen ng'olyotab Jehova kokanapten Jehova en kainetab Jesu. Kingakekerchi biikab Samaria en nganaset orit, kiyat Jehova oret, oret nebo kwong'et, oret nebo kaberuret, oret nebo kanabtaet, ak kiyat Jehova ak kiberur Jehova biikab Samaria, ak kiamis en kalyet, ak kiye en kalyet, amu mieindab Kiptayat nemiten koboten betutab raini. Amache amwaun en kainetab Jesu ale ingokanapten Jehova en on lomi, ingokanapten Jehova en sobonon isobe, ingokanapten Jehova en kainetab Jesu, ingotesun Jehova promotion en kainetab Jesu Kristo. Inamache amwaun ale ingoyaun Jehova tuguk chemiachen. Kerkei kochome biik anan komochome. Mi bunik chemoboiboi kasarta age tugul. Yekere kiberurin komoboiboen, yekere kekonopten kotinye nereket, yekere kekonopten kosuse kutit. Amache amwaun en lang'atab raini, kurget nekayat Jehova komamiten neimuche koker. Kurget nekayat Jehova en kong'ung komami neimuche koker. Kurget nekayat Jehova en lagochon komamiten neimuche koker. Kurget nekayat Jehova akot en boisionikuk komamiten chi neimuche koker. Kurget nekayat Jehova en kainetab Jesu komami eut nekachul Jehova konyo kong'ung. Chule Jehova eut nebo kaberet konyo kong'ung. Chule Jehova eut nebo kaberet konyo lagokuk. Chule Jehova eut nebo kaberet akobo sobeng'ung. Ak kokanapten Jehova en kainetab Jesu. Ak kokanapten Jehova en kainetab Jesu. Kokanapten Jehova akot en mionwek. Kokanapten Jehova akot en kong'wong. Kot nemiten ng'etkonda, inganaset nemi ng'etkonda, inganaset nemi boriosiek, inganaset nemi tuguk cheyachen. Amache amwaun en kainetab Jesu ale kanapten Jehova en kemoutab raini. Ale kanapten Jehova en lang'atutab raini en kainetab Jesu. Amache amwaun en kainetab Jesu. Mi biik chetinye nyitatet che ngoker kiberurin komoboiboen, che ngoker kekonopten komoboiboen. Abaibai ng'olyotab Jehova nekimwochi Jehova Manase kolenchi en kaberuret aberuri Manase, ak en kayabet ayobi. Amache amwaun en kainetab Jesu ale iberurin Jehova en kainetab Jesu. Iyobi Jehova akwotisiek. Ko yekiberur chito nekikuren Jabez, amache amwaun ale iberurin Jehova ak inye en kemoutab raini en kainetab Jesu. I Jabez akot en lang'atutab raini. Ingokanapten Jehova akot en yon imi. Ingokonin Jehova promotion. Ingoyat Jehova boisionik chelelachen akot en eunek chong'ung. Kit age tugul neinomen eunekuk, amache amwaun ale iberurokse. Amache amwaun ale iberuri Jehova. Ingo rabisiek, ingo kit age tugul, ingoberur Jehova en kainetab Jesu. Ingoberur Jehova en kainetab Jesu. Ingokanapten Jehova kong'eten torornatet akoi torornatet, kong'eten torornatet akoi torornatet. Ng'olyot neking'ololchi Jehova Ezekiel kolenchi maotenchin kowechu, kowek chekiyomyotin, kowek chekikomakotinye kabuset, ak kinam Ezekiel komaoten, ak kimaotenchi kowek choton, ak kikirkiren kowet kocheng kowet, ak kikirkiren kowet kocheng kowet. Amache amaotenun en kainetab Jesu ale cheng'in kwong'utiet en lang'atutab raini, kwong'utiet neimokyinigei, kit neimokyinigei kocheng'in kong'eten inguni en Kainetab Jesu Kristo. Kamaotenun en kainetab Jesu. Kang'at kowek alak tugul ak usonet en nguni kous ak kokirkireso boroteng'ung en kainetab Jesu. Amache amwaun en betutab raini noton kamwa ng'olyotab Jehova en Ezekiel kole ak kimi barakunyu tamirmirietab Jehova ak kakokonon chamet ak kimnatet ak kondoisewon awo atebge nenyitat kowek, kowek cheyomyotin, kowek cheyomyotin, asikobit amdechi, asikobit amdechi, asikobit amaotenchi kowek choton en kainetab Jesu. Alenchi kowek chosopchen, alenchi kowek chonyorun kabuset, alenchi kowechu kowek chosopchen kong'eten inguni en kainetab Jesu. Ng'olyotab Jehova kotinye kimnotet, ng'olyotab Jehova kotinye kimnotet koisobin ak koityach en mnyororisiek chekiratenin, koisobin ak koityach en mnyororisiek chebo shetani chekirat sobeng'ung, chekirat muguleldang'ung, chekirat kabwatutikuk. Mami kiy age neibwoti neimuchi kotoretin en sobeng'ung, mami kiy age neibwoti neimuchi kokonin bandab tai, lakini en kainetab Jesu aborosteun katiaknatet, aborosteun sobet nelel en kainetab Jesu. Aborostoi kaberuret akot en sobeng'ung en kainetab Jesu. Amwa ale nyochinin kaberuret yekeyan ng'olyotab Jehova, utabarikiwa, utainuliwa kimaisha, kimaendeleo utainuka. Maana maandiko inaniambia, mwa ng'olyotab Jehova en kitabutab Nekibwoten Ng'atutik 28 koitetab 12 kale meiku katutiet ako iku metit, kale iku nebesento, iku nemiten barak kityo. Utakuwa tu mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kazi yako itabarikiwa, mikono yako itabarikiwa, hautalaaniwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanaokulaani Mungu atapigana nao. Baregei Jehova ak bunikuk, baregei Jehova ak chobaregei en kainetab Jesu Kristo. Baregei Jehova ak bunikuk akot en lang'atutab raini ichek cheyoe luget akobo sobeng'ung. Inamwaun en kainetab Jesu ale wendi Jehova kobaregei ak ichek, ale wendi Jehova kobaregei ak ichek, wendi Jehova kobaregei ak bunikuk, wendi Jehova kobaregei ak chepsokeinik chekikotyem akot kobarin, chekikotyem akot koyaun tuguk cheyachen. Wendi Jehova koyoe luget ak ichek right now en kainetab Jesu. Matinye kalyet age tugul neyochin luget. Nyone akot kosome nyoetab kat, nyone akot korirono ak kole ngot ko kiroyaun kiy neya kokosom nyoetab kat en kainetab Jesu. Kiborostoi kiyoton en inguni, kiborostoi ng'olyotab Jehova netinye kimnotet, netinye chamet en kainetab Jesu. Moche amwa ale ngoberurin Jehova ak kokanapten Jehova kong'eten inguni en kainetab Jesu. Amache asom, amache asom kemoutab raini, betutab raini, betut nemie nemwoe kele Good Friday, betut neking'wekto Jesu, betut nekibore Jesu. Namwa ale yeng'ete Kiptayat ingong'et kobotin. Yeng'ete Kiptayat amache amwa ale ingong'et kobotin. Ng'et koboto Jesu Kristo. Ngokiketubin, ngokimiten en kirerisiek chekikewirchin ambao uko ndani yake. Wacha nikwambie, tafuta vitu ambayo iko juu, cheng tuguk chemiten barak ele miten Kristo. Amun yoton miten Kristo komi tuguk chemiachen. Nemwa ng'olyotab Jehova kole ak yetundo Kristo ne noton ko Kiptayat, ne noton ko Yetindenyon, ne noton ko kiboretinyon, ketoku ak echek en bounotenyin. Yetok Kiptayat ketoku ak echek. Yetok Kristo ketoku ak echek. Amache amwaun ale ingotoretin Jehova, ingotuchin Jehova en korotik, kong'otin Jehova en kemoutab raini. Matin komi uinwek, matin komi kaimutik chechang ak miondo nekiorokeni nekimwoe kele ui ako mamiten kerichek. Jeiso ko kerichot nebo kit age tugul. Kerkei ngo corona, kerkei ngo HIV, kerkei ngo cancer, kerkei ngo miondo nebo TB, kerkei ngo miondo ainon, inamache amwaun ale Jeiso ko tugul en tugul. Kerkei ngo nebo kabwatutik, kerkei ngo nebo pressure, kerkei ngo nebo sukaruk, Jeiso ko tugul en tugul. Amache amwa ale ingoberurin Jehova, ingokanapten Jehova ak kotesun kimnotet ak kayanet ak kamang'unet en sobeng'ung en kainetab Jesu. Kisoe. Baba, en kainetab Jesu, Kiptayat Jehova nebo rirenosiek. Kongoi Kamuktaindenyon akot en kemoutab raini amun keritonon koboton. Kong'eten Jehova kan abarasta ng'olyondeng'ung, asome Tata ale yochi nemie age tugul nekakas ng'olyondeng'ung. Ikoin chamet akot en kemoutab raini. Age tugul Jehova akot nemotinye rwonik Ikochi rwonik kong'eten nguni. Tamirmiriet nebo Setani nekirete rwonik ak koreben kalyet akot en kemoi nekonu orogenusiek, nebo kamuisosiek, karwotitosiek cheyachen. Akere kong en nguni ak autoi en kainetab Jeiso. Jehova nebo rinosiek, ikochin chamet akot tupchoni. Ikochin kalyet mamani, ikochin kalyet barnotiondoni, ikochin kalyet boyondoni Jehova akot en kemoutab raini. Mama netinye uset en konyin, ikochin chamet kong'eten nguni. Amun i Jehova neikemwa ile i kalyenyon. Kemwa ile i Jehova neimiten kobotech akot en kemout age tugul. Tonon kobotech ak koichi chemiachen en kainetab Jeiso ne Kiptaiyandenyon. Amen. Ingiberurin, ingekanapten. Neomi tuan kibagenge, mage kobaten Pastor Aron Arap Ng'eno, ak amwa ale ingiberurin ak kekanapten en kainetab Jeiso. Ketuyen koskoleng'ut neuni karon mutai kocham Jehova. Ng'eten kalyet, we boisionikuk. Lenjin Jeiso ribon, lenjin Jeiso tuchon, tuch kainenyun. Mwochin en betut age tugul, meutyen imwa ng'olyondoni. Ingotuchin Jehova, kotuch kaineng'ung en bunikuk chemoboiboen. Ingotuch Jehova bortong'ung en bunik chemoboiboen. Ingong'otin Jehova en ui tugul ele wendoten ak kokonin ripset. Ingeng'ot tamirmirieng'ung simasich orogenet. Ingoyabin Jehova ak koyaun chemiachen. Mi biik cheibe kainutikab biik koba aik, koba sokeiwek, lakini namdengei ng'olyotab Kiptaiyat noton netinye sorunet ak chamet en betut age tugul. Noton ng'olyotab Jehova nemakonyoi. Noton ng'olyotab Jehova netinye kimnatet. Amache ale kiberurin, amache ale kekanapten. Ingoyaun Jehova chemiachen en kemout age tugul. Ng'olyot namache itononen, tuch kaineng'ung yeisoe, ng'otkei en korotikab Jeiso. Protection, nyoru ripset en kemout age tugul. Kamwa ng'olyotab Jehova kole ameiywei korot age tugul neimwoktoi en kemoi, kipchabonik chebo shetani, chebo kemout, meiywei. Tonon ak ng'olyotab Jehova, ak kokanapten Jehova, ak koberurin Jehova en betut age tugul en kainetab Jeiso. Yeimuchi, imuchi icheng'an, imuchi isirun message neng'ung asikesaa kibagenge. Imuchi icheng'an en simoit neimuch ikere en yoniton ak iberurech kibagenge ak kekanapten Jehova en betut age tugul en kainetab Jeiso. Amen.